Enda kunywa chai bunge na fitina, alafu nasema
Baba, kabla hujaenda AU, tuitie tu maandamano moja tafadhali, tumalizane na huyu mtu.
Kama maandamano ni ya maana, si ulete bibi yako afanye maandamano?
Wakati tulikuwa tunatetea William Ruto Hague, hao walikuwa wapi?
Kama kutupa mawe ni ya maana, si ulete mtoto wako atupe mawe?
Ona mnatuletea kasheshe sasa.
Mwache ujinga bwana, mwache upuzi, mwache upuzi.
Eneo hili ilikuwa ni yako, sasa nimenyakua ni yangu. Kwa hivyo sasa wewe toka, mimi ni nani?
Baba Raila Amolo Odinga ndiye ametuweka kwa hii yenye tuko sahihi.
Hakuna. Umefungwa jela miaka 8 wewe.
So, anga hoyo mera. Anga ho dogino.
Usiku wa manane. Unaongea Baba Raila.
So,
Mtu ya Seventh Day hapana jaribu tafadhali.
Sasa maneno ya siasa tuweke kando.
Ndio atiri wewe Ruto, sisi tulikuchagua vizuri sana. Wewe ulianza kukampeni wakati wa Uhuru mkiwa naye kitini, alikuimpeachment wewe ukaimpeachiwa ili wewe ukuje useme eti mtu wako mdogo na tulikuchagua na yeye, eti wewe umekuja sasa ukasema ma MP wa impeachment Gachagua. Uhuru alikuimpeachment wewe mkubwa.
Hiyo maneno ingine yote tumemalizana nayo. Sasa tuungane.
Mkubwa, tulikupea kura tukiwa na amani sana na tupee kitu mzuri. Sisi tukiwa vijana tufanye kazi kwa bidii kusema tuko na president wetu mzuri sana.
Kesho ni kesho ya Mungu, ni kesho, ni kesho ya Mungu. Hata mimi pia ni mtu ya Mungu.
Sisi kitu hatupendi ni usaliti.
Niwaambie ukweli ama nisiseme?
Hey, sema, toboa, toboa.
Niliwasikia wakisema wataingia bedroom ya baba.
Yesu!
Hata wakuingia bedroom.
You will move out of this house.
Tulimalizana nao kwa sitting room bila condom.
Uzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Hatuchezi nao.
Saa zingine wanaambiwa ati William Ruto haungi mkono handshake. Mimi nimefika leo Kisumu, mjue ya kwamba sisi wote tuko nyuma ya handshake kuunganisha Kenya, kuondoa ukabila na kuweka amani katika taifa letu la Kenya.
Mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote. Viti ya viongozi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8. Wale wakupata MCA walipata, wale wakupata bunge, wale wakupata sijui gavana, wale wakupata rais, imeisha. Ama kuna kiti mlibakisha? Si viti mlimaliza? Mligawa ikaisha?
A few moments later.
Ndio wajeuri. Tukiingia kwa mkutano tunaanza kusema oh, Bwana Yesu asifiwe. Na tena yale tunayoyafanya kule kwingine ni mengine.
Rigathi rĩgũtiathiĩ ũguo. We ndũreka tũikaikare. We ndũkuona nginya gĩtĩ kĩa majority kĩa mbunge. Ndũkuona Kimani Ichung'wa ndĩmwĩraga ndĩ mũnabii. Nathikagĩrĩrie. Na niĩ ndĩmwendete.
We.
Na ndimũthũire. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkamenya ndĩ mũnabii. Kĩu nĩ ekweherio.
No, you are giving now this message to Mheshimiwa Kimani Ichung'wa.
Na ũkanjĩta haha.
Nĩ akweherio.
Maũndũ macio mothe ekĩte rĩ, ti kwendwo endetwo. Aca. Amenye magongona marĩa twarutĩirwo Mount Kenya, onake amenye nĩ ũmwe wa Mount Kenya. Tũgũtũra tũrũaga, tũgũtũra tũhinyagĩrĩrio.
Nĩ akweherio.
Nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩgũkinya ũguo Kimani Ichung'wa aragia, kwĩ handũ hegũkinya ndarĩ aragia, arĩkiraga ki, na ndegũkirio nĩ mũndũ. Na nĩ agoka kinya gwĩcokera ndekire ũũ nĩkĩ, tondũ nĩ egũkirio na njĩra nyingĩ mũno, nĩ egwĩkĩrwo guoya na njĩra nyingĩ mũno. Gĩtĩ gĩake nĩ gĩgũthiĩ na nĩ akaririkana ndekire ũũ nĩkĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, agacoka kũ? Na nĩ atigire
Jesus.
Andũ mamenana, Andũ mamũruma, ehaka gĩko.
Iguei ndeto.
Twehaka gĩko no nĩ atĩrĩrĩ, magongona rĩ marĩa twarutĩirwo kũrĩa Naivasha ũtukũ, Magongona macio no mararia.
Uno.
Mtukufu Rais, I plead with you, change of policy, frequent change of policy from NHIF to SHIF to SHA inaumiza wamama.
I have decided that I will not be seeking for any appointive position whatsoever. My colleagues, I am truly grateful. And I know, God willing, we will have an opportunity for me to make it up to you one day. And that day shall not be too far away. Finally, I have also reflected on how I will utilize my break, which break has been occasioned by the interruption of my career, which I have announced has to occur from 10th August 2022. And after prayerful reflection and consultation, I have decided that I will not be seeking for any appointive position whatsoever. However, I will remain available to my country in future should an opportunity arise to seek leadership positions that may be available at the national level in the future. That future, I don't know when it will be. But for the moment, I am proceeding on a break. I will continue to reorganize myself. I will support UDA and Kenya Kwanza now and after the election, but I am not available to perform any functions of an appointive nature whatsoever, so that that can allow me to live my dream. When I left the academia and when I left my profession some 10 years ago, I knew I would have had an illustrious career as a technocrat and as an appointed official. That was a decision I had made, and I had been pushed by the desire to serve my country and apply my talents from the platform of elective politics.
A few moments later.
I, Kithure Kindiki.
Mimi kukitokea vita saa hii ni kuchukua bunduki na kwenda kazi.
Wakati tulikuwa tunatetea William Ruto Hague, hao walikuwa wapi?
Tupigana hapa utaona vile mimi nitafyeka watu. Mimi niko experience.
Mimi ni mtu ya Rift Valley. Si mimi ni mtu ya Tharaka Nithi? Mbona mnatuletea kasheshe sasa?
Meru ni watu wa kuaminika kiasi ya kwamba unaweza kumtuma kama umekosana na mtu, unamwambia hebu nikatie huyo mtu, na atachukua panga na mkate, alafu akuulize baadaye alikuwa amekosa kitu gani.
Start walking with the wise and stop hanging around with fools. It's a good message, isn't it?
Unajua mimi ndiye mtu wa mkono wa kuunganisha hii kitu.
Kenya ni ya maajabu.
Na wamama na familia za watu wa Central. Usiangalie mali. Ati huyu sasa anakuja leo ule mbia hahale oh oro ba mutumia ongre aroka haha. Hiyo vitu aina hiyo nyinyi muachane na
huyu profesa. Pia mimi nashukuru yeye. Siku rais alikuwa anatafuta running mate, kaona mimi natosha na profesa natosha, akakuwa pale amekwama. Mimi ni mchapakazi, profesa ni mchapakazi. Mimi ni mwaminifu, profesa ni mwaminifu. Tumekwama karibu 17 hours. Akatuambia tukae chini na profesa, tukaongea. Nikamwambia profesa, sasa kimiaka mimi ni mzee kidogo, So wewe niwachie, mimi niendelee, na wewe tukipata upatiwe ingine kubwa. Ilifanyika, haikufanyika? Kwa hivyo mimi nashukuru profesa kwa kuniwachia, na wewe profesa, wewe jipange karibu na rais na mimi, wewe ni kijana, mbele iko sawa.
Sasa amekuja kunistaki.
I want to thank my children, Kevin Gachagua and Dr. Keith, that even when state agencies came for me with brutal efficiency, you never abandoned me. My family, I will ever cherish you for standing with us. And I must tell the people of Kenya, please take care of your families. Those are the only people you can rely on. Friends abandon us. Business associates betrayed us. But family will always be there for you.
And therefore, my friend Rigathi Gachagua, who is now the Deputy President of Kenya, is my boss. And I have no problem whatsoever working with him and under him, together with President Uhuru Kenyatta.
Allah.